Ni Jumapili, Machi 28, 2021. Naitwa Zawadi Machibya na hii ni Sauti ya Rhapsody. Karibu fuatane nami katika tafsiri ya tafakari ya neno la Mungu inayotoka kwenye Rhapsody of Realities, mafundisho ya neno la Mungu yanayoandaliwa maalum kukusaidia ili imani yako ikue katika matendo katika maisha yako ya kila siku. Mafundisho haya yanayotayarishwa na kukujia kwa hisani ya Mchungaji Chris Oyakhilome yamewabariki mabilioni ya watu. Wengi wamefunguliwa na pia wanakuwa kiroho. Yameshatafsiriwa katika lugha zaidi ya 3,000 duniani na yamewafikia mabilioni ya watu baada ya Biblia. Tafsiri za lugha nyingine bado zinaendelea, na mafundisho haya yamelenga kukujenga ufahamu wako uongezeke zaidi wa siri za neno la Mungu. Pamoja nayo basi, usiache kujifunza mwenyewe neno la Mungu kutoka kwenye Biblia. Roho wa Mungu aendelee kuwa mwalimu wetu pamoja katika tafakari hii ya leo na ufunuo wa neno lake. Ujumbe wa leo unasema, mtumikie Bwana kwa moyo. Neno letu la msingi linatoka katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 7 na mstari wa 3. Nalo linasema, basi Samueli akawaambia nyumba yote ya Israeli akasema, ikiwa mnamrudia Bwana kwa mioyo yenu yote, basi iondoleeni mbali miungu migeni, nayo Maashtorethi yatoke kwenu, mkamtengenezee Bwana mioyo yenu, mkamtumikie yeye peke yake, naye atawaokoa katika mikono ya Wafilisti. Tuko katika nyakati za mwisho za siku za mwisho, na ni muhimu kwamba umwelekee Bwana kumtumikia yeye kwa moyo wote. Biblia inasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Rejea Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 1. Mstari huo, tafsiri ya The Living Bible inasema, huna budi kufahamu pia kwamba siku za mwisho itakwenda kuwa vigumu sana kuwa Mkristo. Zingatia kuwa haisemi haitawezekana kuwa Mkristo, bali vigumu. Hivyo inakuambia kumtumikia Bwana bila kujali na bila kutegemea mazingira au mateso. Huu si wakati wa kuficha utambulisho wako kuwa wewe ni Mkristo. Kusiwa na chochote kabisa ambacho kinaweza kuwa kikubwa kiasi cha kuchukua umakini wako na kukuondoa kwa Bwana na ufalme wake. Kuna baadhi wanakuwa makini na wenye bidii katika kumtumikia Bwana wakati kila kitu kinaonekana kuwa shwari na kinakwenda sawa, wakati biashara zao zinastawi na pesa zao zinaongezeka. Lakini jaribio la kweli linapokuja, wakati shida inapotokea na kupiga, wanakatishwa tamaa na ghafla wanapoteza ari na bidii waliokuwa nayo. Kuna wengine wanamtumikia Bwana wakati wa changamoto tu, lakini pindi tu wanapopata muujiza na wanatoka kwenye misukosuko, kuwajibika na kujitoa kwao kwa Bwana ghafla kunapotea. Kuna kisicho sawa mahali. Usiache hicho au hilo likutokee. Siku zote uwe moto kwa ajili ya Bwana. Uwe tayari wakati unaofaa na usiofaa. Usiache chochote kishindane nawe au kizuie upendo wako na kujitoa kwako kwa Kristo. Biblia inasema, basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua kwamba taabu yenu sio bure katika Bwana. Rejea Wakorintho wa kwanza sura 15 mstari wa 58. Wakati kila kitu kinakwenda vizuri, uwe jasiri na usitikisike. Na inapofika kipindi cha shida, bado mtumikie Bwana kwa moyo. Biblia inasema, ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache. Rejea Mithali 24 mstari wa 10. Na Wakolosai sura ya 3 mstari wa 23 inatuambia, lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo kama kwa Bwana. Bwana asifiwe. Maombi. Omba baada yangu. Mpendwa Baba, wakati wote na kutumikia kwa moyo na kujitoa kwa kweli, kwa moyo wangu wote. Nakataa kuwa mzembe na mvivu katika mambo ya rohoni. Nina bidii na kutumikia kwa moyo wangu wote, nikifurahia katika tumaini na mvumilivu wakati wa shida. Nasalia kwa imara na nisiyetikiswa. Katika jina la Yesu, amen.
Masomo ya ziada tunayapata kutoka katika kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa 11 hadi wa 12, tafsiri ya Amplified Classic, na pia kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 58, tafsiri ya Amplified Classic. Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kwenye channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kupitia nambari alama ya kujumlisha 44 795 260 7038. Mungu akubariki.